Watu walijitokeza, tenti ambalo tumeliteka kubwa bado halijatosha, watu wengine wako kwenye miti, lakini huo wote ni upendo wa hali ya juu. Lakini familia ilituruhusu, ikaturuhusu tumzike huko Kinondoni, ili pia watu wawe na access nyingi ya kumuona na kumuaga.
Mwisho.
Kwenye kazi yoyote, yeah, taratibu zinazofuata tunakwenda kumzika sasa hivi Kinondoni, kwenye makaburi ya Kinondoni, yeah. Lakini kwa sababu Zuchu hayupo, tutaendelea kuyaishi matendo yake, tutaendelea kuishi moyo wake. Ni mmoja kati ya watu ambao of course mfano wake unaweza kuwa mfano mzuri sana kwa vijana wengi. Najua tunataka pesa, najua tunataka mafanikio, lakini kikawaida pesa huwaga haipo mwanzo, pesa ipo katikati na mwishoni. Hapa mwanzoni unatengeneza connection, jina na uaminifu. Zuchu alikuwa na hiyo bia na alipita nayo vizuri sana. Hakuweka pesa mbele. Na kwenye maisha sasa hivi tunajua jinsi ambavyo ajira zilivyo ngumu. Lakini yeye alijipambanua vizuri na akaonyesha uwezo kwanza, na ndio ambacho kimejenga jina lake na uaminifu. Alikuwa anataka tu ile nafasi, alipopewa ile nafasi akaonyesha uwezo wake, na mpaka leo imekuwa historia. Mwenyezi Mungu amlaze pema Zuchu Zuchero, tutamkumbuka sana.
Yaani chukua wakati wako na pole pia.
Asante sana, asanteni sana.
Bwana, kama unavyoona sasa hivi, hii ni Kapaka TV tukiwa maeneo ya viwanja vya Leaders kwenye tukio kubwa kabisa la kimsiba kwa kumpoteza kijana mwenzetu, kijana mahiri kabisa kwenye tasnia ya habari. Huyu alikuwa ni mwanahabari nguri sana kwenye masuala mazima ya photographer, alikuwa ni mpiga picha mzuri sana, ni editor mzuri pia. Watu wakiwa kwenye shughuli ya kuaga sasa hivi kama unavyoona celebrity mbalimbali, mastaa mbalimbali, wakiwepo wasanii wa muziki, wanahabari, watu maarufu kama hapo unaona Jux sasa hivi akiwa anatoka kutoka kuaga, Juma Jux akiwa anatoka kuaga hapo akiwa na Dotto Magari kwa pamoja Mario kama unavyomuona akiwa anatoka kuaga hapo, Toto Bad Nation, baba mzazi sasa hivi na mastaa wengine tofauti tofauti wakiwa wanatoka kuaga. Hii inamaanisha ni kwa kiasi gani huyu mtu alikuwa ni mkubwa, amekuwa akiwa inspire vijana wengi sana, watu tofauti tofauti hapo, kama unamuona Nenga, Nenga hapo unamuona Whozu pale akiwa anatoka kuaga na yeye akiwa na gang lake we. Hii inaonyesha ukubwa wake. Ni msiba ambao unamwitikia watu wengi sana tofauti tofauti. Hapo unamuona Shamsa Ford akiwa anatoka kuaga na yeye, mastaa wengi tofauti tofauti kama unavyoona hapo, waigizaji ushaona. Hii inatuonyesha kwamba alikuwa ni kipenzi cha watu. Hii inatuonyesha ni kwamba alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa akiishi na watu vizuri. Matendo yake ndio yamefanya kuitikia watu wote. Namuona Uchebe hapa akiwa anatoka naye kuaga. Sio Uchebe tu, watu ni wengi, watu ni wengi sana, celebrities ni wengi, watu maarufu ni wengi wakitoa toka kuaga hapa. Hii inatuonyesha kwa ukubwa wake. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimiliwe. Kwa hiyo hapa kama unavyoendelea kuona, hao ni watu wa basket wametoka kuaga nao pia, sio basket tu, ni Vido Vidox mfanyakazi wa Ayo pia kutoka kumwaga ndugu yake. Sio hivyo tu, watu ni wengi, celebrities ni wengi, watu maarufu, wacheza basket, kama unavyoona hapo timu ya wacheza basket nao kutoka kumwaga ndugu yao, rafiki yao, kipenzi chao au kipenzi chetu, naweza nikasema hivyo pia. Namuona Joh Makini Mwamba Kaskazini akiwa ametoka kuaga na yeye kama unavyoona. Kama nilivyosema hapo awali kwamba celebrities ni wengi, watu maarufu pia ni wengi vile vile. Kiufupi tu endelea kufuatilia Kapaka TV, endelea kufuatilia Kapaka TV kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook, X, hapo zamani ikiwa inaitwa Twitter. Endelea kutufuatilia. Pia usisahau kusubscribe hapo kwenye channel yetu ya YouTube Kapaka TV, utakuwa umetisha kinoma noma, ama vipi? Pia usisahau kusubscribe, kulike na comment, share, kwa sababu huu ni msiba wetu sote, huu ni ndugu yetu. Pia tupo hapo kwa ajili ya kuwaletea habari zote muhimu muda wote na saa yoyote. Na tukitoka hapa sasa hivi tunaelekea kuzika kwenye makaburi ya Kinondoni. Hapo ndo tutakuwa tunaenda kumpumzisha ndugu yetu, rafiki yetu, kijana mwenzetu. Jina la Bwana liinuliwe. Bwana ametoa, Bwana ametoa. Ma celebrity news ni wengi, yani wapo wengi sana wamekuja kumzika, hadi viongozi pia wamekuja kumuaga. Ukiachana hivyo pia namuona Aunty Ezekiel akiwa anatoka kuaga akiwa na Martin Kadinda nyuma yake hapo. Hawa wametoka kumwaga pia ndugu yetu. Wakubwa ni wengi, mastaa ni wengi. Ushaona? Watu ni wengi sana. Hii si ya kimchezo mchezo. Alikuwa ni mtu wa watu, watu wamekuwa wakimlilia hapa kama unavyoona, machozi ya watu wanatoka. Jambo letu wote hili limemkuta. Namuona Juma Lokole naye pia akiwa anatoka kuaga akiwa na Madam Kajala, bibi huyo, maana sasa hivi anaitwa bibi. Juma Lokole akiwa anatoka kuaga hapo. Hebu namuona Wema Sepetu pia akiwa anatoka kuaga, Madam Wema Sepetu akiwa na Lulu Diva, Diva Divana, wote wametoka kumuaga kipenzi chao, mpendwa wao. Bado namuona hapa Masha Love, wote akiwa wanatoka kuaga. Celebrities ni wengi kama unavyoona, kama nilivyokuambia hapo awali, huyu alikuwa ni mtu wa watu, kijana wa watu. Alikuwa ni mcheshi, manake ukarimu wake na ukaribu wake na watu ndio umesababisha wingi wote wa watu na celebrities kujaa hapa eneo hili kwa time hii hapa. Kama unavyoona watu wote, Bibi Nandy kama unavyomuona hapo, akiwa anatoka na yeye kuaga. Kama unavyoona hapo watu ni wengi sana, watu ni wengi, watu wa aina tofauti tofauti. Namuona Kawina hapa, huyu mwamba Kawina akiwa anatoka zake kuaga na yeye. Unyama mkoa mwingi sana, watu ni wengi hapa, ma celebrities wakiwa wanatoka kumwaga ndugu yao na kumsindikiza. Namuona Cleo hapa akiwa anatoka kuaga na yeye. Mtaalamu huyo. Watu ni wengi sana, watu ni wengi, watu ni wengi, watu ni wengi sana kwa kweli. Hii inatuonyesha ni kwa namna gani au ni kwa jinsi gani alikuwa ni mtu wa watu. Hata wewe kijana mwenzangu ambaye upo sasa hivi unatazama Kapaka TV, jaribu kuishi na watu vizuri kila eneo. Jua kabisa kwamba hii ni dunia tunapita na tumekuja kutembea tu, makazi yetu ni kwa Mungu Baba. Kwa hiyo unavyoishi kwenye mazingira unayoishi, jaribu kuishi na watu vizuri, jaribu kuwa na watu vizuri, kuwa na kauli nzuri. Namuona Peti Imani hapa, Peti Rasta akiwa anatoka naye pia kumsindikiza ndugu yake kijana mwenzie. Unavyoambiwa ishi na watu vizuri haimaanishi kwamba eti uishi na watu vizuri kwa kuwapa pesa, kwa kugawa pesa au kuwa na huruma sana. Hapana, matendo yako ndio yanakufanya wewe kuishi, kuambiwa kuishi na watu vizuri, kuwa mkarimu, kuwa mstaarabu. Pendana na kila mtu. Busara ndizo zinazoweza kukuongoza. Kama ndugu yetu jinsi alivyokuwa, ni busara zake ndizo zimeweza kumuongoza na kumfanya leo hii apate mwitikio wa watu wengi sana kwenye eneo hili hapa. Basi mimi nikwambie tu, endelea kuwa karibu muda wote na Kapaka TV, endelea kuwa karibu muda wote na Kapaka TV. Watu kama unavyoona bado wanatoka kuaga, bado wanatoka kumsindikiza ndugu yetu.